Global TV ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Ilala Boma, soko la Karume. Ni ajali ya moto iliyotokea asubuhi mapema hii, na hapa sasa hivi kama unavyoona mbele ni harakati za jeshi la zimamoto katika kuzima moto huu. Soko hili lipo pembeni ya soko lile ambalo liliungua awali, soko la Karume. Hapa ni sehemu ambayo wanauza mabegi, mama ntilie ndio sehemu yao. Hata wale machinga wa mwanzo ambao walikuwa wamepata ajali ya soko la pembeni hapa, basi waliweza kuhamia hapa wachache. Nyuma ya soko hili kuna ofisi za TFF. Tutazungumza na kamanda wa zimamoto pamoja na mashuhuda wa eneo hili ili waweze kutupa taarifa kamili, watuambie nini chanzo cha moto huu. Endelea kuwa karibu nasi, fuatilia matangazo haya moja kwa moja pamoja na mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter.
Alafu tuende kule tuanze kuwahoji. Nenda na huku moshi unakotoka.
Naitwa mrakibu wa zimamoto na uokoaji Elisa Mugisha, kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa zimamoto Ilala. Ni kweli kuna tukio la moto wa vibanda hapa ng'ambo ya soko la Karume, ambao moto kwa kiasi kikubwa tumeshaudhibiti kutoka katika hatua za mwisho za umaliziaji kuuzima moto huu.
Na kwa mujibu wa mashuhuda, labda moto ulianza majira ya saa ngapi
Majira ya saa 11 hivi
asubuhi?
hapa ya asubuhi ya leo.
Na labda kuna madhara ni kiwango gani? Kuna madhara makubwa ama ni madhara madogo tu ambayo yametokea katika hilo soko?
Ya madhara ni vile vibanda vilivyo vimejengwa kwa mabati, lakini mle ndani naona mali zinakuwa hazipo na zile kazi zilizokuwepo wamewahi kuzitoa. Kwa hiyo hasara kama ni labda vibanda vyenyewe tu ambavyo vimejengwa kwa mbao na mabati, lakini kwa maana ya mali na maisha ya binadamu hakuna madhara yote mpaka sasa hivi, ni mali kidogo.
Watanzania.